Leo tumetembelea soko moja linaitwa Guanda. Naambiwa hili ni soko maarufu na ni kubwa sana kwa hapa Guangzhou, na Watanzania wengi pia wamekuwa wakija kuchukua ama kuhemea bidhaa tofauti tofauti kama nguo za kike, za kiume, za watoto. Yale masweta yote ambayo unayaona kule Tanzania, asilimia kubwa yanatoka kwenye hili soko la Guanda. Leo ambacho nakwenda kukifanya, nimeagizwa kitu moja tu na Silent. Nataka tupite kidogo huko ndani tutazame Watanzania ambao wapo kwenye hili soko, alafu kuna design fulani tutakuwa tuna, yani kama kuna zawadi fulani hivi kwa ajili yao kutoka Silent Ocean. Mimi naitwa Dula TZA, lakini pia niko na videographer Mudi TZA. Twende ndani tukaangalie, tukutane na Watanzania, lakini pia kuna zawadi Silent wameniagiza niitoe kwa ajili ya Watanzania ambao wanafanya kazi na Silent. Uko fresh? Najua itakuwa ni Mtanzania. Mbona kama nakufananisha hivi? Kweli uongo?
Ni Mtanzania.
Hongera sana. Vipi, unaitwa nani?
Naitwa Betha Mleke.
Hongera sana. Kwa Tanzania pale biashara yetu iko sehemu gani?
Kwa Tanzania tuna store ambayo iko pale Ubungo Shekilango.
Okay. Kwa hiyo unafanyaje biashara kutoka huku kwenda Tanzania?
Kwa namna mbili. Ya kwanza, watu wanaoda wenyewe kupitia online yetu, wanapokea mizigo pale store.
Okay.
Na kwa njia ya pili tuna organize groups wenye mitaji midogo, wana uwezo wa kuagiza mizigo kutoka China kuanzia idadi ya 1 na kuendelea.
Bana umetisha sana. Sasa bana, mimi kuna kitu kimoja nimeagizwa na Silent Ocean. Unawafahamu hao watu?
Hey.
Okay. Umewafahamu vipi?
Niko China kwa sasa na hapa wao ndo wanaofahamika zaidi kutokana na huduma zao.
Okay.
Kwa mfano kama hivi nikipakia mizigo hapa nawapigia tu simu wanakuja.
Oh.
Kwa kupitia watu sifa zao nikawasikia na mimi nikajaribu huduma nikajikuta nime fall in love.
Au sio? Bana umetisha sana. Miaka mingapi sasa hivi tangu umeanza kufanya nao kazi?
Inaenda 4 sasa.
Miaka 4. Sasa bana, Silent Ocean pamoja na kufanya miaka 4 kufanya nao kazi, kuna kitu wameniagiza kwa ajili yako. Kuna mtu wa Silent Ocean atatuletea hapa, kuna utachagua swali then utalijibia lile swali, na kama utapata utalipatia basi kuna jibu pia, alafu then litakupa asilimia kadhaa kwenye punguzo, sio?
Leo bahati leo.
Au sio? Mtu wa Silent Ocean, karibu sana.
Habari sasa dada.
Salama kabisa.
Mzima bwana, mimi kwa jina naitwa Ramadhani, ni afisa masoko kutoka Silent Ocean. Ya tunaamua kurudisha fadhila kidogo kwa wateja wetu, kutoa punguzo, lakini punguzo tunaitoa kwa njia ya swali. Utachagua swali hapa, utaamua tukusome mwenyewe au tukusomee. Baada ya kulijibu, kama utabahatika kupata majibu yaliokuwa sahihi, kuna punguzo tutakupa pia. Karibu sana, uchague karatasi ya nyeusi. Chagua dada yangu hapa.
Rangi ya blue, eh?
Rangi ya blue.
Okay. Swali utasoma mwenyewe au?
Okay. Unapenda swali tukusomea au utasoma mwenyewe?
Mimi hapa wanisomee.
Okay.
Okay, vizuri.
Basi sawa.
Swali letu linasema hivi, tueleze kiufupi kuhusu kampuni ya Silent Ocean.
Eh bana, kama jepesi hivi, mbona kama mmempendelea?
Hapana, maswali yote ni mazito.
Okay, sawa sawa.
Silent Ocean ni kampuni inayojihusisha na usafirishaji wa bidhaa kwa njia ya maji.
Okay.
Na wana huduma hizi sehemu mbalimbali. Kwa hapa China wana huduma hizi sehemu tatu. Wako hapa Guangzhou, wapo Yiwu, wapo Hongqiao. Na kwa habari ya nchi sasa hivi wamejitanua, wako paka Dubai.
Eh bana.
Na sifa yao namba 1 ambao haina upinzani, wanafikisha mizigo kwa wakati. Sifa ya pili, hata kuwepo na mabadiliko ya kikodi, ushuru Tanzania, unajua mambo yanabadilika. Hawambebeshi mzigo mteja. Bei ile ile walokutajia utailipa ile ile Tanzania. Wenyewe wanajua namna ya kusolve.
Eh bana. Eh bana.
Kwa hii ni kitu ambacho kinawatofautisha kwa kweli.
Okay.
Na sifa ya tatu, mizigo haipotei, haivunjiki. Kwanza ukiwapa lawama wanakukompensatia mzigo wako.
Eh bana.
Na sifa ya mwisho, yani kuonana na wahusika wakuu wa Silent wako down to earth. Wanakusikiliza, una tatizo, mnakubaliana, una CBM nyingi, mnapunguziwa. Kwa hiyo kwa mimi wateja nao dili nao ni wale wenye mitaji midogo na ninawawezesha kuweza kusafirisha mizigo na faida wanaipata kupitia Silent.
Okay. Eh bana. Naona kama umejibu vitu vingi sana mpaka mtu wa Silent naona kama anatabasamu. Hebu tuambie.
Kwa sababu nawajua.
Au si? Hebu tuambie.
Yaani kihalisia sio kujibu tu, amenikosha sana.
Au sio?
Yaani amenifurahisha sana. Amezungumza real kabisa kuhusu Silent Ocean. Sasa tukupe bahati ya kuchagua, uchague karatasi nyeupe ambapo itakuwa ni sababu swali letu umelijibu kiufasaha. Kwa hiyo bahati utakayopata ukichagua hapo utapata bahati, ama utapata bahati ya 50% punguzo, 20% koze wewe ni bahati yako utakayoweza kuokota kwenye mfuko. Karibu.
Ah, tuzetu. Sema usichungulie. Kama vile unachungulia.
Acha.
Mungu afanye njia.
Au sio? Moja tu. Inasemaje? Eh bana. Hebu tuambie, vipi?
Umepata asilimia
Kulikoni?
Nina punguzo la bei kwa 20%.
ngapi dada?
Eh bana, Hongera sana, hongera sana kiukweli.
Yaani Mungu awabariki.
Na of course ulistahili kwa sababu umeelezea vizuri sana Silent Ocean. Lolote kwa wanaotutazama sasa hivi kupitia Silent Ocean, I mean kupitia Ayo TV ambao pengine hawajawahi kuisikia Silent Ocean, unawaambia nini?
Kwa kweli wengi mnakuja Guangzhou, mnakuja EU, mnakuja China, makampuni yako mengi. Ila ni vyema ukapima unataka nini, yani katika huduma. Unataka mizigo yako kufika au unataka mizigo ichelewe? Mizigo yako ifike kwa usalama zaidi au unataka faida? Kwa sababu kwa sasa hivi dunia sasa hivi wafanyabiashara wengi wanataka mizigo ifike kwa haraka, wauze, mzunguko uwe haraka. Kwa mimi nawashauri, ukija hapa Guangzhou kwanza usipate shida, unapokelewa, ukifika sokoni unafatwa, una shida yoyote wanakusaidia for free.
Bana.
Kwa sababu watakiwa wajue China kila kitu ni pesa hapa.
Yeah, sure.
Kwa hiyo Silent is the best.
Bana, mimi nakushukuru sana dadangu, kila laheri na hongera pia kwa hizo asilimia. Najua ni nyingi sana kwa mfanyabiashara hizo.
Sana.
Au sio?
Yeah, nashukuru sana, Mungu awabariki.
Basi. Amina. Basi sawa, sisi tunaendelea kupita mtaani kidogo. Bana, tuko Gwanda, bye bye. Tutaonana, si ndio? Mimi naendelea kupita chemba chemba hizi ili niangalie pia nani nitakutana naye. Mambo vipi mkubwa? Uko fresh?
Safi, habari.
Au sio?
Ndio.
Bana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Faraja kwa majina, naitwa Faraja Habibu Mahenge.
Bila shaka utakuwa mkoa gani Tanzania pale?
Niko mkoa wa Dar es Salaam ambao ni jiji. Mimi nadili na nguo za kiume, nguo za kiume.
Okay.
Ndio.
Oh, nguo za kiume. Sasa huko vipi? Au hii ni oda maalum?
Ya, hapa niko kwenye oda maalum kama unavyoona, naangalia nguo za kike.
Au sio? Oh, sasa bana, pamoja na vitu vingi sana, kuna watu wanaitwa Silent Ocean. Unawafahamu au ushawahi kuwasikia?
Ya, Silent Ocean nimeanza kuwasikia kabla sijaanza hata kuja China.
Okay.
Ya, nimeanza kuwasikia kabla sijaja huku China na nilipopata nafasi ya kuja China pia nikawakuta airport.
Vipi, ulishawahi kufanya nao kazi?
Ya, nimefanya Silent na nimefanya kazi na Silent muda mwingi tu.
Okay. Kuna kitu ambacho wameniagiza Silent Ocean. Umeona? Nadhani kuna kitu watataka wakupatie. Uko tayari?
Ya, niko tayari.
Mtu wa Silent Ocean, ni kuombe kidogo.
Kwa jina mimi naitwa Ramadhani, ni afisa masoko wa kampuni ya Silent Ocean. Tunakuja kurudisha kama fadhila kidogo kwa wateja wetu. Tunairudisha kwa njia ya asilimia. Humu kwenye mfuko wangu nitakuwa na vikaratasi, hichi karatasi cha bluu ni cha maswali, karatasi cheupe ni cha majibu. Kwa utachagua karatasi ya bluu ambayo itakuwa swali lako. Endapo utabahatika kuwini swali utapata punguzo kutoka kampuni ya Silent Ocean. Naomba nikukaribishe kuchagua ndugu yangu.
Afumbe macho kabisa.
Okay. Je, ungependa swali tukusomea au utasoma mwenyewe?
Naomba nisamehe.
Nikusomea, shukrani sana.
Maana mapigo ya moyo yanaenda mbio mzee.
Unajua swali na asilimia na matumizi ya asilimia.
Ya container ya 20 feet inaingia CBM ngapi na container ya 40 feet inaingia CBM ngapi?
Container la futi 40, si ndio? Na futi 20 linaingia CBM ngapi? Kitu kama hicho.
Ngapi? Nadhani container la 20 feet linaingia CBM, sijui kama nafuatilia nimekosea, CBM kama 20.
Okay.
Na 40 feet ni 40 kwa matatu 120 kama sikosei, CBM 120.
Au sio?
Ndio.
Silent Ocean vipi?
Huyu bwana kwa kweli amekosa swali, cha kufanya nitampa zawadi tu ya fulana kutoka kampuni ya Silent Ocean.
Oh.
Okay.
Bana, hongera sana mzee. Kwa t-shirt yako utaipata, naipataje?
Haya.
Au unayo hapo pale?
Nitampa tu baada ya kumaliza hapa ninayo pia nitampa pia.
Okay, shukrani sana.
Okay, shukrani sana.
Haya, shukrani.
Bro, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Hamna shida.
Endelea kufanya kazi na Silent Ocean, au sio?
Haya, hamna shida.
Bana, shukrani sana.
Okay, karibu.
Kuna Mtanzania mwenzangu ambaye nimekutana naye hapa Gwanda, nataka nimuulize tu Silent Ocean ameifahamu vipi? Brother, uko fresh?
Niko fresh baba.
Unaitwa nani mzee?
Naitwa TK aka Timo, yani Timo ndo jina langu, lakini kwa jina la kibiashara natumia TK Classic.
Bana, umetisha sana. Ofisi yako iko sehemu gani Tanzania?
Niko Kariakoo pale mtaa wa Grey na Nyamwezi.
Oh, sawa. Taarifa za Silent Ocean ulizipatia wapi?
Silent Ocean, na kabla sijaanza hata biashara nilisikia kwamba ni kampuni ambayo ziko China. Kwa nilivyoanza kuja tu China, bahati nzuri nikakutana nao airport na mwenyewe wakanipokea.
Au sio?
Uzuri ni Watanzania wenzetu, kwao nikafunguka pale ili wanipe mwongozo vizuri sokoni.
Au sio?
Kwao wakanielekeza baadhi ya masoko hivyo, yani ndo nikaanza nao kufanya kazi.
Bana.
Kwa upande fulani tumefanya nao kazi kwa muda mrefu, lakini nawapenda kwa sababu Wanatujali sana Watanzania tunavyokuja huku Guangzhou.
Okay.
Yes.
Okay. Una muda gani sasa hivi tangu uanze kufanya kazi na Silent?
Ni miaka miwili. Yes, ni miaka miwili.
Okay. Sawa, sasa kuna kitu kimoja Silent wameniagiza, wanataka kama vile watoe shukurani kwa miaka yote miwili ambayo wamekuwa wakifanya nao. Anko, nisaidie ile maswali ya Silent Ocean kidogo. Jamaa achukue bahati yake.
Mzima bwana. Bwana, mimi naitwa Rama, ni afisa masoko wa Silent Ocean.
Naam. Nakupata
Ya tunarudisha shukrani kwa wateja zetu. Kwa hiyo tutakupa aina ya swali tutachagua humu ndani. Karibu sana bwana.
Yo.
Kwa hiyo swali lako unapenda ulisome mwenyewe au usomewe na mtu wa Silent?
Naweza nikasoma ndugu yangu.
Okay, tuwezetu, eh?
Hili ni swali, si ndio?
Yeah.
Linasema makao makuu ya kampuni ya Silent Ocean yako wapi na ina matawi mangapi mpaka sasa?
Okay, tuwezetu kwenye jibu.
Bwana, makao ya Silent Ocean kwa hapa Guangzhou. Sio tena majina ya Kichina kidogo ngumu kuitaja, lakini ili la pili nalijibu.
Okay.
Silent ninavyojua wana matawi ninayojua mimi ni kama wako Tanzania, alafu pia na Dubai, alafu pia na Guangzhou ambao wanaship mizigo kutoka Guangzhou kwenda Tanzania na kuship mzigo kutoka Dubai kwenda Tanzania. Ndio inalojua mimi.
Bana, umetisha sana. Makofi kwake mengi sana kutoka kwa jamaa hapa. Okay. Tunakupa pia fursa, chukua karatasi nyeupe pale ambayo itakupa zawadi yako. Chukua yoyote tu. Inasemaje? Moja moja moja. Inasemaje?
Okay. Punguzo la bei kwa 5%.
Oho, kwa hiyo jamaa hapa atakuchukua, then atachukua contract zako na kila kitu, then mzigo unaopeleka utapewa punguzo la 5%, si ndio? Unajisikiaje kwa hiyo huduma kutoka Silent Ocean?
Da bwana, mpaka sasa nimepata na ofa ya 5% hizi. Hakika wako vizuri, maana wako vizuri kwenye bei zao, lakini bado wamenipa tena na asilimia hizi 5.
Au sio?
Kwa tuko
Unawaambiaje Watanzania ambao wanatutazama pia kuhusu Silent Ocean?
kwa Watanzania ambao wanakuja Guangzhou, ili ufanye biashara kwa uhakika, inabidi utumie kampuni ambazo zina uhakika.
Au sio?
Kampuni kongwe Silent Ocean. Watanzania tumieni Silent Ocean kwa uharaka wa mizigo. Mimi naipenda kwa sababu inaniharakishia. Siku 28 30 tap natoa mzigo wangu.
Au sio? Bana, shukrani sana bro. Mimi nikushukuru sana kwa muda wako. Najua una mambo mengi lakini umetupa heshima pia kukusimamisha hapa, au sio? Nakushukuru sana pia, hongera kwa hiyo zawadi uliyoipata.
Pamoja mzee. Hamna neno.
Shukrani sana. Bana, kutoka hapa Gwanda mimi niseme sina la ziada sana kwa sababu umeona vile ambavyo Silent Ocean wamefanya kwa Watanzania wenzao, sio? Na sijui next time kutakuwa na kitu gani. Kwa hiyo wewe ambaye unaendelea kuitazama Ayo TV na unaendelea pia kusafirisha mizigo na Silent Ocean, nikwambie tu unapokutana na mimi ama unapokutana na kamera ya Ayo TV usisite kuisogelea kwa sababu lolote linaweza likatokea. Unajua huenda labda wakajitolea pia next time hata kukusafirisha kwenda Tanzania kwa gharama zao. Hilo nimesema tu, lakini usininukuu vibaya. Mimi naitwa Dula TZA na niko na videographer anaitwa Mudi TZA.